Naenda kuliwa futa hapa, futa aliliwi.
Mume wangu, mimi mkuja umenibana.
Tulionayo sasa hivi. Vumilia. We kama vipi, chukua hata ndoo. Jisaidie afu maliza shida zako. Kesho utamwaga nje.
Nichukue ndoo? Kama leo ningechukua ndoo, kesho nitachukua sufuria. Tutaishije humu ndani? Mbona wewe mchafu?
Sasa utafanyaje?
Wewe si baba, wewe si mwanaume humu ndani. Nani mwenye kauli? Wewe nipeleke nje, unaogopa nini wewe? Basi mpigie mama aje kunifuata mimi niondoke nyumbani. Mimi nimechoka maisha, nimechoka.
Nje?
Shisha, kazi yangu niliyokutuma umefikia wapi?
Mkuu, najua umeniamini ndio maana umenipa ile kazi. Kazi nimeshamkabidhi toa roho na nalifanyia kazi. Siku sio nyingi, lile futa linaliwa tena mchana kweupe, na mimi nitapewa kishungi changu.
Usijali kuhusu hilo, lakini nahitaji kazi ifanyike haraka sana.
Sielewi cha kufanya ni nini. Kwa sababu hii nyumba hii, yaani kama ndo mtumba huu, tumepanda mtumba wa vibwengo. Na kama unavyojua, ukisema tunyanyue tu mguu wetu kutoka kwenye hii nyumba, wametuzika. Sijui nishike moja au mbili. Wewe fanya kama nilivyokuelekeza. Alafu kukikucha utajua nini cha kufanya. Kaka, wewe mwenyewe uone, hebu sikiliza. Ni usiku huu wa manane, lakini kama mchana uko nje vurugu zinavyoendelea. Ukashika sufuria, ukashika kijiko, mara unakuta mshumaa imewaka.
Yaani wewe kama umenichoka, mpigie simu mama anifuate. Mpigie mamangu simu kesho asubuhi anifuate. Mimi nimechoka, maisha gani haya nayoishi kama mtumwa, sitaki.
Sasa kwa mimi napenda kuwa hivi? Eh? Mimi napenda? Mimi mwenyewe napenda amani hivi. Siyapendi haya maisha. Kwa hiyo unavyonilaumu nakosea. Ah. Twende nje.
Twende nje, mimi mkuja umenibana. Mimi siko juu kwenye sufuria kwenye naniliu. Twende nje. Wewe si mwanaume. Wewe mwambiaje mamangu? Tutaishi kwenye ziki na raha. Shida hii nipeleke nje, mkuja umenibana.
Nje.
Kumbuka, kazi ukifanya kwa umakini, kila unachokihitaji utakipata. Angalizo, usije ukapindisha kazi, nitakumaliza. Msisitize mwenzio, nahitaji chumba cha kafara kiwe wazi. Kuna nyama zingine nahitaji kuzileta, ila hii nyama ya sasa hivi ni kimbaumbau, ila imejazia, yani inamaanisha futa lipo.
Ah, we. Ah. Kwa mishumaa ile tulikuta pale nje pale. Unipeleke nje. Wewe fanya maarifa, chukua sufuria ulosema au ndoo, maliza shida zako. Lakini nje unipeleke kwa kweli.
Nini tena kutishana tishana?
Kuna vitu tapita.
Mtu.
Chumba cha kafara kiwe tayari.
Mkuu, hilo limeisha.
Mume wangu, ile maiti pale ni ya nani? Hii nyumba ishaanza kunichosha. Muda wote pressure, roho juu kana kula tambi na mulongo kabisa uruhusiana mambo hayo. Mimi nimechoka bwana, maisha gani haya?
Sasa mke wangu, unaponiuliza hivyo unanikosea unajua. Mimi mwenyewe ni kama wewe hivyo. Sielewi moja wala mbili. Hebu nisikilize basi mke wangu. Jaribu kuwa mvumilivu kidogo. Huu mtihani tu unapita. Yaani hatuna njia nyingine zaidi ya kuvumilia. Wewe mwenyewe unajua nadhani.
Hapo kwenye kupita, yanapita yanaenda wapi? Fanya bwana tuame humu ndani. Mimi nimepachoka mume wangu. Au wewe unipendi?
Wa ishi hapo hapo.
Ah,
Jamani, futa futa hilo, futa futa hilo.
mm, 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 ah. Jamani futa.
Na mkuu,
Jamani futa. Mm, mm, mm. Hebu ganda kidogo.
leo nina furaha sana kwa sababu mle ndani kuna kishundu kimeongezwa.
Hapa hatuna namna, kwa sababu ukisema tu utoke nje tayari ushazikwa. Si nilikwambia? Lakini wewe au umesahau nini sasa? Yaani ndani ya hizi siku 7 hata chooni tu hatutaki kwenda. Leo hii utoke hapo uende mpaka kwenu. Unaona wewe inawezekana? Nisikilize nikwambie. Kuna wakati hii mitihani ya kawaida tu. Unatakiwa kuwa mjasiri, sawa mke wangu?
Mume wangu, mimi yote najua lakini nimechoka maisha haya. Tuondoke tu hata usiku huu. Hawa tutuona bwana, tuondoke, tujiandae tuondoke. Mpigie simu mama tuondoke, mimi nimechoka. Au wewe unahusika? Unahusika eh?
Futa limenona.
Ah, futa. Mm. Sikiza nikwambie. Nimekutana na mkuu katoa sharti hili
Moko.
hiki. Tukifeli kwenye ile kazi tunaliwa si futa.
Hapa aliwi mtu futa. Nitawachachafya mle ndani, nitahakikisha walali. Afu wale waoga ka kunguru.
Ile nyimbo naye fukuza kunguru. Kunguru. Yaani wewe jamani. Sasa sikiza nikwambie. Hii kazi unatakiwa uifanye haraka sana. Hutakiwi kuipoteza.
Wa, wenzako bado naupenda ugali na Chinese. Hizo habari sitaki kuzisikia kwenye masikio yangu. Au umechoka? Mimi sipitali kuona kibonge wangu unapotea. Nishazoea. Zile 5 za mikate, miogo 10. Nataka nikuone muda wote unaendelea kukishenyenta.
Mimi kweli nakupenda lakini mume wangu mimi sasa nimechoka maisha haya.
Mimi imani hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Hii ni mitihani tu. Ngoja kukuche. Tujue nini cha kufanya. Sawa?
Mpigie mama basi kisha nilete supu.
Hata simu zenyewe zitoki humu ndani.
Acha masiara. Utaliwa kuku.
Kwa sasa hivi mkuu lazima tukubali. Tutafanya fanya kweli.
Nangu. Basi poa.
Hapo.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini?
Mchawi.
Mchawi? Wewe mzima kweli? Uweze kumuona mchawi wewe? Hmm? Hebu tulale bwana.
Mimi nakwambia kweli na mata. Kweli kwa mtu kaja hapa.
Hebu nisikilize mke wangu. Hizo ni ndoto tu ambazo unaziota.
Mume wangu sio ndoto kweli.
Basi sawa, hebu lala basi. Tutaongea kesho asubuhi. Lala.
Nalaje kwa nani? Mimi mwanamume.
Kishundu kishakuwa sasa. We, tumfanyeje sasa huyu?
Tumbebe. Au tuonyeshe kwanza mikojo. Kishundu kimekuwa kimenona.
Huyu mkaka na bemendwa huyu. Maana sio kwa hichi kishundu.
Kwa nini unasema hivyo? Alafu nyumba yenyewe ni nzuri pia. Mimi nimeipenda kwa kuwa haina watu wengi sana. Kwa maana tuko mimi, wewe na shemeji.
Watu wapo tena wengi sana humu ndani, ila shoga yangu nisione kama nakutisha, kwa sababu mwenye nyumba uliipenda ukailizia. Wewe si umeipenda?
Ndio.
Ngoja tuone. Ila shoga yangu, ukienda sokoni kuna mahitaji yako, nami nikuagize ya kwangu ili nije kupika.
Wewe mwenyewe unajua mimi huku mgeni. Mimi nijua utanipa kampani twende wote shoga yangu ili unionyeshe mazingira. Tena wewe unaniagiza mimi jamani.
Hivi wewe mdomo wako huwezi ukanyamaza?
Ah, mbona sikuelewi? Umeniita kuna kitu unataka kuniambia au umeniita kwa ajili ya kuniuliza maswali? Maana ungeanza kunielekeza alafu uniulize maswali ndio nijue nikujibu nini.
Sio hivyo bwana, shemeji yako uko ndani hapa anajisikia vibaya. Alafu mwenyewe wewe mwanamke anajisikia vibaya vibaya. Kwa leo nenda, kesho nitakusindikiza.
Basi utanionyesha hata njia tu ili niende.
Hapo kukuonyesha njia, mimi hapa nilipo naua. Yaani gengeni sio mbali, ni hapo tu nyuma, ukiuliza hata mtoto mdogo anakupeleka gengeni hapo. Siku nyingine mimi nitakupeleka kama una wasiwasi wewe.
Kwani wewe kipi unakitafuta? Au unataka shari na sisi?
Ah, kumbe hilo. Unajua nyewe mmeshindwa kunielewa kitu kimoja. Mimi sina shari na mtu, ila isipokuwa mimi sitaki kuona watu wote mnawazika katika kaburi moja. Naomba ulielewe hilo.
Lakini wewe kwenye chama si uliondoka mwenyewe. Sasa unachokitafuta zaidi ni nini? Tuache sisi tuendeleze na chama chetu.
Basi poa. Ngoja nikajiandae. Nikishatoka ndani tu nitakuita ili unipe hela.
Ah, poa shoga yangu, nitafurahi.
Nini sasa tena unakitafuta?
Naomba unisikilize. Kukaa kimya naye.
Mazungumzo yangu sijamaliza, unaondoka au ndo dharau? Sasa utatutambua sisi ni wakina nani, na unachokitafuta utakipata.